Acha tuendelee kuyafahamu mengi na mazuri ambayo anaendelea kutuandalia Dr. Imani Mandoto, dokta huyu ambaye hakika kila mmoja aliyoenda kumfuata na kuweza kupata kumwelezea shida zake mbalimbali, basi amepatiwa majawabu mazuri na msaada wa kitiba, na sasa hivi maisha yake yanakwenda vizuri, si ndio? Sasa nikupe tu mawasiliano ya simu kwa wewe ambaye pengine ndo mara ya kwanza unasikia Dr. Imani Mandoto. Namba zake za simu ni 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Leo Dr. Imani Mandoto ametuandalia mti wa mkuyu, mti wa utajiri na maajabu yake. Mkuyu ni mti unaopatikana katika maeneo mengi ya Afrika, hasa Tanzania, katika imani za asili za Kiafrika na hata baadhi ya dini. Mkuyu unachukuliwa kuwa mti wenye nguvu za kiroho na mafanikio, na mara nyingi unahusishwa na utajiri, baraka na maajabu yake pia. Umuhimu wa mkuyu katika mila na desturi, kwanza ni chanzo cha utajiri. Mkuyu unahusishwa na nguvu za kuvuta mali na neema. Watu wengi huamini kuwa kufanya matambiko chini ya mti huu kunaweza kufungua milango ya mafanikio, biashara na baraka za kifedha. Kienda kwenye mti wa mkuyu pale ukafanya matambiko yako pale, unanena kile ambacho unakitaka. Nataka niwe na biashara kubwa, nataka niwe na mafanikio, nataka niwe na baraka za kifedha, pesa mi kwangu isikauke. Na mara zote, mara nyingi nakuaga iko hivyo, watu njia zinaanza kupita vizuri, mane mane hazimkauki, mafanikio kwake yako vizuri, kila saa meno 32 anachekelea. Maisha ya binadamu bwana, siku zote ni raha, sio shida. Binadamu akipata shida utamwonea huruma. Kituo cha kiibada. Katika baadhi ya jamii, mkuyu hutumika kama sehemu ya kuabudu mizimu au roho za mababu. Matambiko hufanyika chini ya mti huu kwa lengo la kuomba ulinzi, baraka au kutatua matatizo ya kifamilia. Kuna matatizo kwa kifamilia, migogoro haiishi. Ukienda kwenye mti huu wa mkuyu, basi ibada ya matambiko ikifanyika hapo, kule mambo yanakuwa shwari. Kama wanandoa walikuwa elewani, kama watoto walikuwa na elewani, familia na migogoro hapa na pale, kila siku ni matatizo, basi matambiko yakifanyika chini ya mti huu wa mkuyu, mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini kuna nguvu za kiroho. Mkuyu unaaminika kuwa na uwezo wa kuunganisha dunia ya roho na dunia ya kawaida. Watu wanaotafuta majibu au msaada wa kiroho mara nyingi hufanya ibada karibu na mti huu. Lakini pia ulinzi dhidi ya mikosi. Majani au mizizi ya mkuyu hutumika kutengeneza dawa za kinga dhidi ya mikosi, laana na nguvu za giza. Kwa kuna wengine wanafanya hivyo, na ukitaka dawa hii utengenezewe vizuri sana na itakusaidia, nikwambie tu kwamba mtafute Dr. Imani Mandoto, ndiye atakayeshughulika na wewe kwa namna hiyo, kukuandalia hiyo dawa ya ulinzi na kujikinga na mikosi, laana na nguvu zingine za giza kupitia mti huyo wa mkuyu. Maajabu ya mkuyu. Kwanza, kuvuta utajiri na baraka. Watu hufanya matambiko chini ya miti wa mkuyu ili kuvuta utajiri. Matambiko hii ni mara nyingi husababisha uhusiana kutoa sadaka kama vyakula, pombe au fedha. Hauendi mikono mitupu jamani. Lakini pia kukidhi mahitaji ya maisha. Inaaminika kuwa mkuyu unaweza kusaidia katika kutatua changamoto za maisha kama vile upendo, kazi au afya. Jambo jingine ni matumizi ya dawa za asili. Majani, magome yake na mizizi ya mkuyu hutumika kutengeneza dawa za asili za kutibu magonjwa ya mwili na kiroho. Unasumbuliwa madonda matumbo, homa ziishi, UTI, maroro ya maovyoovyo na kufuata. Sasa matumizi ya dawa za asili hizi kutokea kwenye majani, magome na mizizi ya mti wa mkuyu ikitengenezwa vizuri kama anavyotengeneza Dr. Imani Mandoto, basi utaona ukienda kuitumia mambo yanakwenda vizuri. Chanzo cha ndoto au maono. Watu wanapofanya tambiko chini ya mkuyu mara nyingi huota ndoto za kuelekeza maisha yao au kupokea maono ya kiroho. Kuna watu wanalala hawaoti hata ndoto, lakini bwana, ukienda kufanya zako matambiko chini ya mti wa mkuyu utaanza kupata ndoto ambazo zitakuonyesha kuna jambo fulani litatokea, kuna kitu fulani kitafanyika, kuna hiki kitafanyika. Maana yake unakuwa na ndoto zenye maono. Lakini kuvunja laana na mikosi. Mkuyu hutumika kama tambiko la kuondoa laana au mikosi inayomfuata mtu binafsi au familia pia. Sasa jinsi ya kufanya tambiko la utajiri kwa mkuyu, kwanza ni kujitakasa.
Kabla ya kufanya tambiko, mtu huhitaji kuoga kwa maji ya baraka au maji yaliyochanganywa na dawa za asili kama mti wa mshana au mwarobaini. Lakini kuna kutoa sadaka. Toa sadaka kama pesa, iwe shilingi au sarafu, vyakula kama mahindi, mchele au ndizi, vinywaji kama pombe ya kienyeji au maziwa pia. Toa ombi la wazi kwa mababu au roho za eneo hilo ukieleza unachokitaka. Yaani maombi yako lieleze kabisa wazi, usilifiche fiche, hautopata chochote. Lakini pia majani ya mkuyu, chuma majani ya mkuyu na kuhifadhi nyumbani au kazini kwa ajili ya ulinzi na kuvuta baraka zaidi. Lakini pia kuendelea na imani hiyo, kwa maana kwamba baada ya tambiko ni muhimu kuendelea kuwa na imani na kufuata maelezo ya kiroho au tamaduni za eneo husika. Sasa jinsi ya kujikinga na matumizi mabaya ya mkuyu, cha kwanza usitumie mkuyu vibaya. Mkuyu unaweza kuwa chanzo cha baraka, lakini pia kinaweza kuwa hatari ikiwa itatumia kwa uchawi au madhara. Epuka kufanya tambiko bila uelewa, hilo ni jambo la kuzingatia sana. Hakikisha unashirikisha viongozi wa mila, wazee wa jamii au waganga wa jadi wanaoaminika kabla ya kufanya tambiko. Manake hapa sasa Dr. Imani Mandoto ndiye atakayekupa utaratibu mzuri ili matatizo yasikufuate katika kufanya matumizi mabaya ya huo mti wa mkuyu. Lakini oga maji ya miti shamba mara baada ya kufanya tambiko. Ehe, ni vitu vya kuzingatia. Lakini imani na tahadhari. Mkuyu ni mti wa kiroho unaheshimika, lakini pia unatakiwa kushughulikiwa kwa heshima. Epuka kuvunja au kuharibu bila sababu za msingi. Je, una mpango kutumia nguvu za mkuyu au kuna tatizo lingine? Basi mtafute Dr. Iman Mandoto kwa mawasiliano ya simu yake ni 0655942428 au 0763381885.